Kwa njia yoyote ile lazima tufike sehemu tuikuze michezo hapa Zanzibar. Na michezo ni ufadhili. Sidhani kama tutafanikiwa kama hatuna ufadhili. Tutafute njia ya kufadhili michezo, lakini kwa utaratibu maalum, sio huu. Huu ni washukuru tu ndugu zangu hapa wamekuwa na moyo wa kusema tumeomba tutafanya, lakini utaratibu, makampuni haya yana utaratibu wa kuweka kwenye bajeti zao. Kwa hivyo tukae nao watusaidie kuweka kwenye bajeti kabisa jinsi gani tutaisponsor michezo. Mimi natambua kwamba nyinyi wazalendo na kila mzalendo anataka kwake kufanikiwe. Kwa hivyo lazima tuone jinsi gani tunasaidia michezo hapa Zanzibar.
Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar katika hafla ya makabidhiano ya fedha zilizotolewa na wafanyabiashara watano wa Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa timu ya Mlandege kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya CS Sfaxien ya Tunisia. Dr. Mwinyi amesisitiza azma ya vyama vya michezo kukaa na wadau ili kujenga mashirikiano na maelewano kati ya vyama vya michezo na vilabu pamoja na wadau kwa ujumla.
Swala zima la michezo halijakaa sawa sawa kwa sababu hakuna maelewano kati ya vilabu na vyama, lakini hakuna kukaa pamoja kutafuta ufumbuzi. Ahadi niliyoitoa mimi nilisema kwamba tutahakikisha serikali itahakikisha inakaa na vyama, inakaa na wadau wote kwa ujumla, tutafute njia nzuri ya kukuza michezo katika nchi yetu. Nimalizie kwa kukushukuruni tena nyote kwa kuwepo hapa na kwa msaada wenu mkubwa huu utakaowezesha timu yetu ya Mlandege kuweza kusafiri na kwenda kucheza mchezo wao ambao unatakiwa wakacheze.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Mwita Maulid ameahidi kukaa na wadau wa michezo ili kuimarisha maendeleo ya michezo nchini.
Wadau wetu tuendelee kushirikiana na muda si mrefu tutakuwa na kikao cha pamoja, tutakaa kwa ajili ya kuyajenga. Tuanze na Mapinduzi Cup iweze kuwapa imani, kurudisha imani kwa wananchi, lakini pia iweze kurudisha imani kwa wanamichezo wote. Na kama unafahamu Mheshimiwa Rais, unapozungumza swala la michezo huwezi tu kwenda ZFF. Lazima kwanza uanze na vilabu, uanze na vyama ili kuweza kupata changamoto zao, maoni yao na wao wana mtazamo gani, alafu baadaye tuende ZFF na pia kuweza kutanua wigo kuangalia nchi za wenzetu wanafanya nini mpaka wanafanikiwa.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Omar Hassan King akagusia miongoni mwa changamoto zilizosababisha kushuka kwa soka nchini.
Mfumo wa uendeshaji utawala wa michezo kuanzia kwenye vyama na vyote, si chama cha mpira tu. Mfumo tulikuwa nao kwa kisera, tulikuwa na tatizo pia kwenye vilabu.
Nao wafanyabiashara waliofadhili fedha hizo wamesema kuna umuhimu mkubwa wa kuwashirikisha wadau wa michezo katika kila hatua ili kufanikisha maendeleo ya michezo nchini ikiwemo soka.
Mheshimiwa, unafahamu timu ina gharama nyingi sana. Watoto hawa tunawachukua sisi kuja kucheza mpira ili kuwafanya kwamba wasipotee katika njia nyingine yoyote ile.
Tuko tayari kushirikiana na wachezaji na kadhalika, kwa sababu hii pia sio kwamba sisi tumesaidia tu, it is a, yani kwamba sisi tuna yani ni udau maanake wote tunafaidika.
Akitoa shukurani, mkurugenzi wa klabu ya Mlandege Ali Khatib Dai amewashukuru wafanyabiashara hao kwa kujitolea kufanikisha safari ya timu hiyo kuelekea nchini Tunisia.
Wafanyabiashara kwa muda huu mdogo tulioomba na muda huu mdogo huu leo tumefanikisha haya. Kwa kweli ilikuwa safari kubwa sana na tungekuwa aibu ya Zanzibar yetu.